Rama K Online.
Yo, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Mimi niko fresh, nashukuru bro.
E bana, upo live ndani ya Koch FM mdau hapa mzee baba.
Ah, hiyo fresh fresh.
Kwema huko lakini eh?
Ah, kwema kabisa. Wanaambia coach eh?
Koch FM.
Ah, fiti fiti.
E bana, tasnia sasa hivi imepata na pigo kidogo ya kuhusiana na kifo cha Ally B.
Ndio ndio. Ya, kweli kweli.
Na we ni moja kati ya wasanii ambao unatokea kipande cha Mombasa ambako pia anatokea Ally B, na mmefanya mambo mengi sana kwenye tasnia. Sijui kwa ufupi unaweza kumzungumziaje marehemu Ally B ambaye ametutoka mpaka sasa hivi?
Kikweli nimemjua tuseme kama sasa mwaka ngapi?
Mhm.
Karibu miaka 17 kumjua, na alikuwa jamaa moja clean sana, yani jamaa moja ni ngumu sana upate mtu amekosana naye.
Okay. Mhm.
Alafu alikuwa jamaa moja support sana, mtu akiwa na kazi yake lazima atakuja.
Ehe.
Alafu alikuwa mchizi mmoja mwenye furaha full time sana, na naye alikuwa mtu wa watu kwa ufupi.
Ehe.
Ndio ndio.
Binafsi najua kwamba nimekuwa ni pigo kwa kila mtu kupokea hizi taarifa. Wewe sijui zilikupata pata wapi na ulizipokea kupitia nani ama kupitia chanzo kipi?
Mimi hata zikinipata zilinipata jana nikiwa set.
Mhm. Okay.
Sasa jamaa alini text akaniambia, ah bwana, rafiki yako amekufa.
Mhm.
Mimi nikaangalia pale pale kwenye set nikamwambia jamaa, ah, kuna huyu jamaa ananiambia hizi story lakini yeye mwenyewe ukimwangalia hajielewi.
Mm.
Ushanielewa?
Ehe. Mhm.
Yaani ushaipewa message na mtu mwenye hajiaminiki alafu yeye mwenyewe akakae hata proper, ushaona?
So ukazichukulia kidogo.
So mimi nikachukulia huu ni utani, ni utani mwingi, mimi nikalenga.
Mm. Ehe.
So baadaye nikiingia Facebook sasa kidogo kwenye simu nakuta nimetagiwa almost 20 posts na tofauti, kila naiweka hiyo ni tag, kila naiweka na ni tag.
Mhm. Da.
Mimi hata siku hizi accept call yangu, ushaona?
Mhm.
And then ilivyo nishika na ambavyo imeniweka mimi mwenyewe hata sijapost mpaka wakati huu, unaona?
Mhm. Mhm. Kutokana ile shock.
Yani na feel ni kitu kimoja kinashangaza, yani unajua kijana akiondoka, alafu kijana mwenye alikuwa na bidii na nguvu ya kusaidia wenzake na kuwa noma sana, ushaona?
Mhm. I say yeah.
Yani sio kwa kukufuru, maanangu kuna vijibabu vizee vizee vichawi ya vifi, lakini vijana ndo wanatoka sasa, inakuwa painful sana.
Wakija tu.
Mimi mwenyewe hata sijapost na sidhani kama nitapost.
Mhm.
Yeah.
I say pole sana, msiba ni wa kwetu lakini.
Ndo hapo unajua Mungu ndio anapanga na hiyo ndo njia ya kila mtu, lakini tumuombee.
I say.
Ndio ndio.
Sasa shukrani sana Steve, singetaka nikuweke, najua pia kazi zinaendelea, lakini tunashukuru pia kwa muda wako mchache ambao umepata kuongea na sisi live on air.
Ndio ndio.
E bana, nikutakie kila la heri kwenye shughuli zako bana.
Hamna wasiwasi mzee wa Mega Masocha, tutaongea baadaye.
Inshallah, shukrani sana.
Hafiz.
Haya. Hiyo ni sauti ya Steve Kipande mzee. Huyu ni moja kati ya maproducer kutoka Mombasani, lakini ana shughuli zake nyingi sana all over Kenya. Anamiliki Grip Pictures bana. Grip Pictures ni kampuni ambayo inasimamia production ya muziki, video pamoja na audio. Rojo Mo aka Mr Dubai. Huyu ni moja kati ya wasanii pia ambao wamehudumia sana tasnia ya muziki hapa Kenya kwa miaka mingi sana, na lazima pia atakuwa ana mambo yake mawili matatu kuhusiana na marehemu Ally B. Acha tuone kama mtandao utakubali tena.
Ndio.
Rojo Mo.
Inakuwaje?
Fresh kwema lakini.
Ama ke, mambo chonjo?
E bana, tunashukuru Mungu bana. Design kama network ilikuwa imezingua kiaina.
Ndio kaka mwana.
Haina noma lakini upo live on air Koch FM, samahani kwa kuvamia lakini.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Au sio?
Ndio kaka.
E bana, maeneo gani kwanza Rojo Mo muda huu hapa?
Ah, mimi nipo Kitasa nimetulia.
Ehe.
Niko na wanangu tu kidogo tunasikilizia venye mambo yanavyokwenda.
Au sio?
Ndio.
E bana, kilichofanya paka nikupigie sasa hivi nadhani kwamba moja kati ya taarifa ambazo zinazungumziwa sana ni kuhusiana na kifo cha marehemu Ally B ambaye ametutoka jana.
Ndio. Ndio, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi kakangu.
Amin. Ya, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao unatokea Mombasani ambako pia anatokea huyu marehemu Ally B.
Ndio kabisa.
Na nikawaza acha nimejaribu kuongea na wasanii kadhaa kutoka Mombasani ambao pia na wenyewe pia wana mambo mawili matatu kusema kuhusiana na mwenda zake.
Au sio?
Nikasema acha nimtafute Mr. Dubai pia.
Ndio.
Na yeye atuambie bana. Kwanza naomba tu nikuulize taarifa za kifo cha Ally B. Wewe umezipokea mida ya saa ngapi? Umezipokea kupitia chanzo kipi wewe?
Ah, kakangu Ali, kwanza Mwenyezi Mungu amlaze mahali peponi.
Mhm. Amin.
Alikuwa kakangu sana huyu. Alafu mimi habari hii nimeipokea karibia kitu kama saa 10 kasoro,
Mhm.
Na nimepigiwa na kaka kutoka Mombasa ambaye ni mtu ambaye ni wa mtaani, maanake mimi na mtaa wangu natokea mtaa Tononoka pale Mombasa, na Tononoka na hospitali ile aliyokuwa yupo Ali hazipo mbalimbali, maanake pale hospitali iko ni Coast General Makadara, ipo karibu na mtaa tu pale, unaona.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa baadhi ya wanangu wa mtaani walikuwa hapo karibu na area ya hospitali, ndio mmoja akanipigia for update tu, kunipatia update kuwa bana, kuna kaka yetu alikuwa yuko hapa hospitali na hivi sasa tunaelezewa kuwa ameaga dunia, unaona.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sasa mimi habari kwanza nimeipokea kama jokes, maanake si kitu natarajia usikie, unaona.
Ehe.
Ila ilipokuja simu ya pili na simu ya tatu, ndio sasa nikaona hapa iko kitu.
Mhm. Mhm.
Nikachukua hiyo opportunity ya kupiga mwenyewe kwa mtu ambaye ni wa karibu pia kule Mombasa, na akanikonfirmia kuwa ni kweli, na family wenyewe ndo wamerelease habari hiyo, sio eti mtu wa kando ama uvumi ama ni kuwa anapakiza story tu.
Okay. Mhm. Ehe.
Yeah, so mimi habari hiyo nimepokea jana karibia saa 10 kasoro, na ndio mwanzo nilikuwa baadhi ya watu jana mimi nikashare kwa watu ambao walikuwa wakinipigia, maanake kuna baadhi ya watu najua Ali pia alikuwa mwanangu wa karibu na akanipigia for confirmation.
Ehe.
So I kept confirming to other people who also wanted to know kama ni kweli huyu kaka ametuaga ama bado yuko.
Mhm.
Ndio.
Aisee, pole sana. Kwa uchache unaweza kumzungumzia Ali B kama mtu wa aina gani kwa mtu ambaye hakuwahi kupata fursa ya kukutana na Ali B?
Ndio.
Mm.
Ali B alikuwa a brother. Kwanza kabisa alikuwa ndugu, naweza sema hivyo. Si wa kuzaana lakini ndugu wa kufaana hapa duniani.
Mhm. Kweli, ehe.
Na alikuwa ni mtu mpole sana, yani hakutaka mambo mengi.
Ehe.
Naweza kupatia experience, kuna time tunafanya ngoma ya Coast ya kusifu Mombasa.
Ehe.
Tuko studio kama wasanii kama 12. Ilikuwa mimi, Shirko, Ali B, ilikuwa Susumila, Escobar, kama wasanii tajika wa Mombasa, Fisherman, Fat S.
Mhm. Ehe.
So tuko studio katika hali ya kurekodi.
Mhm.
Ni nyimbo ilikuwa inasifu Mombasa, mandhari, environment venye tunakaa Mombasa.
Ehe.
Mmoja kaa kidogo anatoa mistari kama kidogo ya kiubishi vile.
Ehe.
I remember Ali B correcting, akamwambia no bro, you're here to praise Mombasa, hii nyimbo ya kusifu Mombasa.
Mhm.
Tusifu Mombasa, tusiongelee kitu kingine chochote negative, kitu kibaya kuhusu Mombasa hatutaki.
Tubaki kwenye sifa tu.
Yes, chora mistari ya kusifu Mombasa.
Mhm. Mhm.
Nilimu appreciate sana. Niliona brother kumbe yajua yafanya nini.
Ehe.
Alipinga kabisa mistari mingine ya kiubishi, mistari ya kuleta utata. No, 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 no. Wewe sifu Mombasa, tuko hapa tumelipwa tuandike nyimbo kusifu Mombasa na county tusifu Mombasa.
Mhm. Tubaki kwenye mada.
Yes, sasa nikimkumbuka mimi alikuwa mtu mmoja straightforward, alikuwa kwa mtu mpole sana.
Mhm. Mhm.
Na experience yangu kama msanii, naweza sema Ali B ndo msanii wa kwanza kuniita kwa collab.
Mhm. I say, ehe.
Maanake nimefanya ngoma naye inaitwa Ziki la Nazi, kama tunamuitaga rais wa Ziki la Nazi, yeye ndo alikuwa rais wa alikuwa kuna ile entitlement ile kuwa anataka huu muziki wa Mombasa uwe una jina, kama vile tuko na genge ya kimziki wa Kinairobi Nairobi, Bongo Flava kimziki wa Bongo.
Sababu yeye ndio mwanzilishi, eh. Mhm. Ehe.
So alikuwa anataka, kwa vile hakuna jina ya mziki wa Kenya, alikuwa anataka hii flavor ya Mombasa iwe ina jina lake ambayo ni Ziki la Nazi.
Ehe. Mhm. Ehe.
Baadhi ya wasanii walikuwa wanataka, baadhi, unajua Mombasa pia kuna wasanii wana ile, mbona huyu ndo amecreate ile jina, unaona.
Ehe, ubishi.
Ile akasema bro, kwa hii safari mimi tabaki hapa hapa na wacha mziki ambao mimi kama Ali B nitakuwa natoa utakuwa ni mziki wa kutoka pwani na nauita Ziki la Nazi, unaona.
Mhm. Mhm. Ehe.
So akakuja na idea kutunga nyimbo inaitwa Ziki la Nazi.
Ehe.
Na vile tulikuwa tushaonana kwenye show nyingi, kwenye concerts nyingi, tunapanga tu kesho tutapiga collab, kesho tutapiga collab.
Mhm.
Sasa katika ile debate kujaribu kuelewana jina la Coast Music tuiteje, I was really supporting kuwa Ziki la Nazi ni the best, manake Coast Nazi atoka Coast, unaona.
Mhm. Mhm. Ehe.
Na kama nazi inatoka Coast, basi mziki wetu uko na tu ile la nazi, Ziki la Nazi, unaona.
Ehe. Ehe.
So aliniita kwa collab, ngoma tulifanya kwa producer Ian Michapo, yuko pale Kiembeni Estate Mombasa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Akaniambia bro, nimetunga nyimbo na hii nyimbo katika watu wote wasanii, mimi naona wewe ndio unaweza ukafinika ukafit vizuri.
Mhm.
Na that is hiyo ilikuwa ni experience moja tofauti kwangu, manake sasa hii mtu akikuambia njoo collab, maybe atakwambia nipe pesa, ama pitia manager, ama sijui ongea na studio, yani hata kuambia mambo mengi ambayo hayafai, yani kama ni msanii ambaye anaelewa anafanya nini, unaona.
Mm. Ehe. Yani process ndefu sana. Ehe. Mhm.
But experience yangu na Ally B na vile alikuwa mtu roho safi, aliniambia njoo kwenye nyimbo tufanye collab.
Ehe.
Ally B hakuwa msanii mdogo bro, ni legend. Mwenyezi Mungu ampe mahali pema peponi, na namshukuru sana kwa hiyo, maanake niliona ile respect yake amenipatia mimi kama Rojo Mo kwa kuniita kwenye nyimbo.
Mhm.
Kwanza aliniambia napenda sana yo, aliniambia yo sikose hapo kwenye, unaona, yani kuna vitu alikuwa anafurahia kunihusu vilikuwa vinaonyesha wazi huyu ni msanii mwenye ana love na kila mtu, unaona.
Ehe. Kweli.
Tulifanya nyimbo siku za kuhesabu, tukakaa tukapiga pia bonge la video.
Mhm. Mhm.
Kwa wale ambao hawajaiona hiyo ngoma inaitwa Ziki la Nazi, mashabiki wote waliokuwa mashabiki wa Ally B na wamempokea na wanamkubali, unaweza ingia pale YouTube search Ziki la Nazi, utaona Ally B featuring Rojo Mo.
Mhm.
Ngoma moja kali sana inaitwa Ziki la Nazi baba,
Na tunakwenda kuipiga in the next dakika kama 3 hivi.
au sio?
Kama kawa. Yo.
Hiyo ndio experience yangu na Ally B, na Ally B was a brother. Jana nimepokea hiyo news, nikatuma pia salamu zangu za rambirambi kwa family na ndugu zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ampe mahali pema peponi.
Amin.
Tunamshukuru kwa kutupatia entertainment, burudani, kwa kuonyesha kipaji alichompatia Mwenyezi Mungu.
Na mchango wake.
Maanake watu wengi wamepewa talent, na hii ni advice kwa wasanii wote na mtu yote mwenye kipaji kwa nje, si lazima iwe msanii wa kuimba.
Mhm. Mhm.
Maana make a mark with your talent, sababu talent yako kwa Mwenyezi Mungu na amekuleta duniani sababu hiyo talent.
Ehe.
Tumia bro, so that tukitoka tukiaga hii dunia tulikwenda mahali kikao cha pili huko nje, tubaki na kumbukumbu kwa huyu mtu, kwa talent yake alitufurahisha, kwa talent yake alitu unite, alitupatanisha, kwa talent yake alituonyesha kuwa ni kioo cha jamii.
Mhm. Alileta impact nzuri kweli.
Yes, yani naweza sema Ally B the best bro.
Ah, au sio?
Ndio
E bana, Mungu amlaze pema.
pema peponi. Najua yeo nampigia moja yo, hiyo ni Ally B hiyo.
Yo. Shukran e bana, baraka nyingi sana.
Baraka sana mzee.
Endelea na mitikasi mzee, nadhani tutalink up baadaye.